Waandishi wa habari katika ukumbi wa hoteli ya Bwawani wamesema uamuzi wa wananchi waliofanya katika uchaguzi wa marejeo ambao ulikuwa huru na wa haki ndio kigezo kilichowafanya kukubali matokeo hayo. Sema kuwa kipindi cha siasa kimemalizika na sasa lililobaki ni kushirikiana katika mambo mbalimbali bila kujali itikadi za kisiasa ambazo zinaweza kujenga chuki miongoni mwa Wazanzibari.
Mgombea wa CCM Dr. Shein ameshinda. Nimekubali matokeo na naomba wananchi wote wakubali matokeo. Lilobaki tushirikiane, tuendeleze maisha.
Pongeza, sina malalamiko yoyote yale. Nilijaribu lakini Mwenyezi Mungu hakunijalia kupata. Kwa hivyo naheshimu maamuzi ya wapiga kura.
Lakini nakubali kushindwa kwa sababu mtu yeyote anayeshindana lazima akubali kushindwa. Kwa hiyo mimi naridhika na matokeo yaliyotokea na nimepata uhalisia wa kuona kwamba nchi hii kumbe inaweza kufanya uchaguzi kwa masaa 48 na matokeo yakapatikana.
Wakizungumza na ZBC, baadhi ya wananchi wamempongeza Dr. Shein na kumtaka kutimiza ahadi zake alizozitoa wakati wa kampeni ambazo zitasaidia kuwatia hamasa Wazanzibari katika kufanya kazi za kuijenga Zanzibar mpya yenye maendeleo sambamba na kuipenda zaidi nchi yao.
Nakumbusha tu kwamba kimataifa uchaguzi muhimu ulikuwa zaidi ni ule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hawa mabalozi wote wamekuja kuwakilisha nchi zao kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uchaguzi ule tumepita salama. Huu uchaguzi uliofanyika Zanzibar kweli ni uchaguzi muhimu kwa sababu Zanzibar ni nchi na ina rais wake.
Naamini sote tumekwenda kwenye uchaguzi na Mheshimiwa Rais wetu ameshinda kwa kura kwa kishindo. Mi bahati nzuri imekuwekwa hapa na Pemba. Nimeingia sasa hivi kutoka Pemba. Amani iliyokuwekwa ilikuwa sio ya kawaida.
Sisi ni jeshi kubwa na tuna uwezo wa kuleta maendeleo katika taifa letu, na tumeonyesha kwa sababu hiyo asilimia 91 ambayo imepatikana, naamini kwamba asilimia 60 ni akina mama. Kwa hiyo nawaambia akina mama tukae mkao wa kula.
Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo, ZBC.